The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Hebu sote tuangalie katika Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Inasema, na Mungu wa matumaini na kujaza ya furaha na amani yote katika kuamini. Rudia pamoja nami, na Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Ona kwamba katika Agano la Kale ilihusu kutenda, ulipaswa kutenda, ulipaswa kufanya juhudi na kuwa jasiri sana kufikia baraka fulani, hujawahi kujawa na furaha. Haijalishi ulifanya kiasi gani, haukufikia furaha au amani, kwa sababu sheria haitoi amani kwa mtu yeyote. Hata hivyo, Mtume Paulo anasema hapa kwamba Mungu awajaze ninyi tumaini, si kwa furaha kwa sababu furaha inapita. Anasema hapa na awajaze ninyi furaha yote. Furaha ni tunda la Roho. Kwa maneno mengine, ndani yako ni mtu kamili sana. Mahitaji yote ya wanadamu, tukizungumza kimataifa, yako ndani yao, hayamo ndani ya Mungu. Na kwa heri, Mungu tayari amefanya mema yote yawe ndani ya roho zetu. Ndiyo maana Yesu Kristo siku za mwili wake aliwaambia mitume, tazama, mwili haufai kitu, kama mtu asemaye katika mwili kwamba ninyi mnatoa dhabihu, sherehe, kujiepusha na vyakula, makatazo. Wanatandaza marhamu, mafuta, vitu hivyo vyote vilivyotengenezwa kwa ajili ya nyama. Lakini Yesu alisema, tazama, mwili haufai kitu. Ikimaanisha kuwa rohoni mwako kuna uzima. Kazi yetu ni kufikia jirani, mtu, na kwa uzuri, unyenyekevu na heshima huingia ndani ya mtu huyo. Ili kumuingiza mtu unahitaji kuwa mtulivu sana, huwezi kuwa mkorofi. Inabidi uichukue kidogo kidogo hadi utakaposema, je, ulijua kwamba kwa toleo moja Yesu Kristo alipokufa alifanya roho yake kuwa kamilifu milele? Ni katika kuamini, na kuamini kunadhihirika kupitia kinywa. Sio katika kile unachofanya, bali ni akili na mdomo, unapopokea kitu katika akili yako na kukipeleka kinywani mwako. Kazi yetu ni kuipeleka ndani, kuangalia ndani, kwa sababu ukiangalia nje kuna kila aina ya udhaifu, kutotosheleza. Kwa nje tuna mapungufu mengi sana. Na tunakatishwa tamaa na kile kilicho nje. Kilicho nje ndicho kilicho na dunia hii katika misukosuko. Lakini ndani, ikiwa tunampeleka mtu ndani. Yule mwanamke Msamaria alikuwa na waume watano na yule aliyekuwa naye hakuwa mumewe, lakini Yesu aliweza kufika ndani yake, na wakati huo palikuwa na udhihirisho wa furaha, kwa sababu kwa nje kulikuwa na aibu, kwa nje hapakuwa na matumaini. Mwanamke atarajie nini na waume watano? Waume watano huchukua muda mrefu katika maisha ya mwanamke. Miaka miwili na mmoja, mwaka mmoja na mwingine, mitatu na mwingine, na kuna kuja manyanyaso mengi, mengi, mengi yanaumiza akili ya mwanamke huyo, hadi heshima yake inafika chini na hakuna wa kumsaidia. Ni Farisayo gani angeweza kumsaidia mwanamke huyo siku hizo? Ni dini gani? Hakuna. Lakini alionekana yule ajuaye kuingia ndani akamwambia, mama, nina maji na nikikupa hayo maji utakuwa na furaha, kiu yako itaisha. Na alifanikiwa kumfurahisha mwanamke huyo. Kwa hiyo dini za leo zinashindwa katika makusudi yao.
Dini inakatisha tamaa, huoni kwamba ni lazima utii na kutimiza na kutimiza matakwa fulani ili kukubaliwa machoni pa wengine? Lakini hatushughuliki na dini. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunazungumza mambo yaliyotoka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ambapo hapakuwa na dini. Tunashughulika na mambo yako ya ndani. Na basi ni muhimu kwamba kila mmoja wetu aamini kwa namna ambayo tuna furaha na amani. Hilo ndilo wazo. Ikiwa una furaha na amani, unapitia hali yoyote katika maisha haya na unaitumia kwa amani. Sasa kwa hilo inabidi uamini. Sema amini. Kwa hivyo ili uamini lazima ukiri. Angalia, kwa imani. Hariri ni toleo lenye imani. Nikikiri kwa imani naenenda. Habari. Kukiri sasa, kukiri kwa kinywa chako kuna maonyesho matatu. Kwanza kuna habari ya wewe kukiri ambayo ni nembo, neno. Habari ambazo unapokea kuhusu kile ambacho Mungu anahitaji uamini ili ujazwe na furaha na amani. Kisha inakuja habari, lakini baada ya habari hiyo inakuja uhakika. Lazima kuwe na uhakika. Unachokwenda kukiri lazima kuwe na uhakika na imani. Kwa mfano, twende haraka kwa Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waibrania sura ya 11. 11 mstari wa kwanza, angalia imani ni nini. Ikiwa mtu aliye karibu nawe hana Biblia, mkopeshe ya kwako na msome pamoja. Angalia anachosema, imani ni vema, hakika ya nini? Hatia ya nini? Uhakika wa kile kinachotarajiwa, kusadiki kile kisichoonekana. Kwa hivyo jambo la kwanza, angalia, jambo la kwanza ni habari fulani. Mungu anasema hivyo kwamba kuamini kunaweza kunijaza furaha. Unajua watu wangapi hawana furaha katika nchi hii? Hawana furaha kwa sababu walicho nacho ni furaha kwa kile walicho nacho, hivyo kile walicho nacho kinawapa furaha fulani, kile walicho nacho. Lakini kwa kuwa hawana furaha. Sasa ukiwa na furaha hata kama huna, umejaa furaha, inakupa mtazamo mzuri. Kwa hivyo katika kuamini kuna habari, basi inakuja yakini na kusadikika, kusadiki kile kisichoonekana. Kwa hiyo utaenda kukiri. Unaenda kukiri kisichoonekana. Kisha hatua ya tatu ni kusikia kwa malaika. Wakati malaika, kulingana na ukweli kwamba unakiri kupitia kile kilichoandikwa, malaika wanasema lazima tusikie kile ambacho mtu huyo anasema duniani, tunaenda kuunga mkono. Tunaenda kukuletea miujiza, maajabu na maajabu. Wanajua jinsi ya kufanya hivyo, kwa sababu ulimwengu huu umezungukwa na malaika. Biblia inasema hivyo, inasema, je, hawa wote si roho watumikao katika huduma ya warithi wa wokovu? Kwa hiyo tuna malaika. Na wanakwenda pale unapowaacha. Wanaingia hata kidogo. Nilikuwa nikiwaambia akina ndugu jana katika Tamara kwamba katika Guatemala nilikuwa nimechelewa, singeweza kumpigia simu mhudumu ili kuniamsha kwa wakati fulani ili nisikose safari ya kurudi Miami. Sikuleta saa yangu ya kengele, nilikuwa nimeiacha. Kisha nilijilaza tu na kusema, malaika, niamshe, kwamba sitaki kukosa safari ya ndege, kwa sababu kukosa safari ya ndege ni siku moja zaidi bila familia, siku moja zaidi katika hoteli, siku moja zaidi ya milo ya hoteli, na inachosha kukaa siku ya ziada wakati tayari umepangwa kurudi siku fulani. Na kisha karibu saa 6 asubuhi walinipiga. Walinifanya hivi kwenye paja langu. Nami nikasema, asanteni malaika. Hata ni saa za kengele. Kwa hiyo wanahusika. Kwa kawaida kuna baadhi ya sheria lazima kuwe na kitu kilichoandikwa.
Hebu tuende kwenye barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 4. Kwa sababu huwezi kukiri chochote tu, lazima kuwe na kitu ambacho kinaipa msingi. Kwa ungamo hilo, barua ya pili kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 13. Hiki ni kichocheo ambacho nitakupa ili kubadilisha maisha yako. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza hapa, umeanza vyema. Unajua kuwa katika ulimwengu lazima useme somo la kwanza ni nini. Wanakuambia lazima uanzie hapo na kusoma. Sio hapa hapa unafika leo na hiyo ndiyo somo la kwanza, kwa sababu kila kitu kinafaa, hatimaye kila kitu kinaanguka. Somo la kwanza ni hili. Ikiwa umekosa moja kwa muda, na kichocheo hiki na kuhakikishia kinabadilisha maisha. Tazama, haya ni maisha yangu, sijaenda hospitali kwa miaka 33. Miaka 33 bila kwenda hospitali. Situmii dawa, situmii pesa kwa madaktari. Samahani ikiwa kuna daktari. Lakini ninaamini kuwa daktari anafurahi kwamba sio lazima kutumia pesa kwenye dawa. Ninaishi kwa kile ninachozungumza, ninatembea kwa imani, nikikiri. Kukiri haifanyi kazi kiotomatiki hivyo, kwa sababu malaika ni wahusika waangalifu sana kwamba ikiwa ungechukua udhibiti kamili juu yao, fikiria, ungewadanganya. Kwa hivyo ni kama ndiyo na kama hapana. Mungu huwatumia kwa njia ambayo mimi. Tazama jinsi hiyo inavyofanya kazi. Ninajua kuwa wanafanya kazi lakini sitambui jinsi nakiri. Sasa ninapofanya jumla, baada ya muda fulani kitu kinaniambia, umefanikishaje hili? Na nasema, hey, ni kweli ilikuwa ni malaika. Lakini wanaifanya kwa njia ambayo hutambui, kwa sababu vinginevyo utaelekea kuwadanganya. Utakuwa na tabia ya kuwadanganya ukipuuza majukumu yako. Fikiria ikiwa inakupa pumziko la milele huko bila kusonga jicho. Najua kwa mfano sijafanya chochote ili mataifa yatawale nchi 20, nilianzia hapa kwenye redio na kuwatuma malaika kufungua milango. Malaika, kwa sababu sijafanya neno lingine. Nimeongea tu. Hii imekuwa kwa sababu kuna baadhi ya viumbe hawana mwili, hello. Wale wanaopenda tunachofanya na tunachosema, na wanasema kwenye mikutano yao, lazima tuunge mkono anachosema kwa sababu imeandikwa. Hebu tulione katika Wakorintho wa pili 4:13. Soma kwa sababu ni rahisi. Anasema, tazama, lakini tuna roho ile ile ya imani. Kuwa na nini? Je, neno roho limeandikwa kwa herufi kubwa hapo? Kukupa kuelewa nini? Kwamba kuwa na mtazamo sawa, mtazamo wa imani. Lakini ni tabia gani ile ile ya imani ambayo Paulo anazungumzia hapa? Yule ambaye Yesu wa Nazareti alimtumia katika siku za mwili wake, kwa mtazamo huo alizuia pepo, aliponya wagonjwa, alifanya miujiza. Kwa hiyo roho hiyo hiyo, mtazamo ule ule. Paulo anasema tukiwa na roho ile ile ya imani. Sasa sikiliza mapishi kwa sababu hapo ndipo nguvu yako ilipo. Angalia, kuwa na roho ile ile ya imani kulingana na nini? Kama unataka. Kwa yale yaliyoandikwa niliamini basi nini? Je, sisi pia? Kwa lipi pia nini? Je, tunatafakari? Kuwa mwangalifu na tafakari, tafakari ya kupita maumbile. Kutafakari yoga, kutafakari. Ili kujiinua, kutafuta uzoefu wa fumbo unaofanya nywele zako kusimama. Kuna watu wanapenda hiyo, angalia, na unajua wanahisi, lakini hiyo ni nyama. Hizo ni tamaa zako binafsi ambazo haziendi popote. Hapa kichocheo kinatoka mbinguni. Mapishi ya mbinguni kwa ajili yako, kwa mataifa. Kwa wale wanaotazama video hii duniani kote, ambapo maelfu wanamsikia Mungu kupitia mazungumzo haya. Je, Mungu atazungumzaje nawe leo?
Je, utafanyaje? Utakwenda mlimani kule na utasema, Mungu wangu, sema nami. Atakuambia nenda kwa Jose Luis. Kwamba atakuambia jambo lile lile lakini kwa maandishi. Kwa hivyo angalia. Kuwa na roho ile ile ya imani kulingana na kile kilichoandikwa. Data ni nini kilichoandikwa, sivyo? Habari. Hakuna dini hapa, haijalishi wewe ni Mkatoliki, kama wewe ni mtu wa kiroho, kama wewe ni Mkatoliki. Shahidi wa Yehova. Angalia, anayefanya fujo si lazima awe na ishara ya kusema mimi ni wa dini hiyo. Atakayefanya fujo huko, malaika humjibu. Kwa sababu hizi ni sheria za kiroho. Hii ni kubariki aina zote za watu. Kwa kila aaminie. Kwa kila mtu anayeamini yaliyoandikwa. Unajua kwamba Mungu si mbaya. Biblia inasema kwamba Mungu huwanyeshea mvua wasio haki na wenye haki. Wakati unaomba mvua, kwa sababu ulipanda nyanya pale na vitu vingine pale kwenye ardhi yako ndogo, na unasema, Mungu wangu, mvua ikinyesha, tazama jinsi nchi ilivyo kavu. Angalia, karibu na wewe anaishi jambazi ambaye ni mwizi. Na kisha mvua ikanyesha juu yake pia, na anasema ni vizuri mvua ikanyesha. Na wewe unaomba. Mungu si mbaya, Mungu akubariki. Na sheria hizi yeyote anayezitumia zinamfanyia kazi, awe mzuri au mbaya. Hii inafanya kazi. Mungu si mbaya. Ingekuwa vizuri kama ungekuwa mzuri. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzuri, una tabia nzuri na wakati huo huo unatumia sheria hizi, watafanya kazi kwa niaba yako. Kwa hivyo angalia, jambo muhimu hapa ni mdomo wako. Kwamba unazungumza. Hata kama unadhani wewe ni nusu kichaa. Kwa sababu wakati mwingine unaenda kwenye gari, sipati hii. Wakati mwingine wewe ni kukosa gesi, wewe kusahau kuweka gesi. Ah, baba, na unaanza kuongea hapo, nakiri kwamba nilifika pale baba, nakiri kwamba nilifika pale. Na kisha mtu aliye karibu nawe anakutazama. Karibu na nyumba yangu hapakuwa na nyumba hapo awali, na niliweza kutembea na kuzungumza na hawakuniona. Lakini sasa kuna madirisha 7 upande huu, na wakati mwingine natembea asubuhi nikifanya mazoezi na ninakiri, Baba, asante kwa neno hili. Bwana, nasema kwamba zaidi wanakuja Baba. Ninapokea Baba, ninapokea kwamba wanatawala maishani mahali kama vile. Na ninazungumza na inaonekana kwenye midomo yangu. Wanaoniona lazima waseme, lazima niwe kichaa. Halo, mtu huyo anaongea peke yake. Ikiwa nilikuwa na tafakari, ningefunga tu midomo yangu na kutafakari juu yake, fikiria juu yake. Lakini mapishi ni yale niliyoamini, ndiyo sababu. Naliamini, kwa hiyo nikanena. Nilizungumza. Tunapaswa kuzungumza, kusema, tunapaswa kuzungumza. Sema, ninazungumza. Sema, nimebarikiwa, nina afya njema, nimetajirishwa, nina furaha yote. Nina amani. Unajua maana ya amani? Kutokuwepo kwa mvutano. Unajua amani ni nini? Yesu Kristo alikuwa ndani ya mashua na dhoruba ikaja na alikuwa amelala. Na wale mitume 11 wakasema, jamani, lakini vipi mtu huyu? Je, anaweza kuwa amelala katikati ya dhoruba? Jambo ni kwamba mtu huyo alikuwa na amani, na aliye na amani hata kukiwa na dhoruba nje ni mtulivu. Yeye haakisi, uso wake hauakisi. Unaishi katika ulimwengu wa watu wenye mvutano. Hapa Miami ni mahali pazuri sana kusikia mivutano kwenye redio na kuona kila aina ya malalamiko, watu wakilalamika. Analalamika sana, sivyo? Lakini huwezi kuiga hilo, lazima ujifanye upya. Mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, kwa kufanywa upya ufahamu wenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kirumi 12:1-2. Kwa hivyo neno lazima likiri. Anasema kulingana na yaliyoandikwa, kuwa na roho hiyo hiyo ya imani. Unapaswa kusema, nina uwezo wa kujitawala, nina uwezo wa kujitawala. Paulo anasema kwamba kila mtu anapaswa kuwa bwana wake mwenyewe. Mimi ni bwana mwenyewe.
Sitalalamika ikiwa daktari anasema nina hii, nitaendelea kwa utulivu ili ugonjwa uogope. Sitakata tamaa. Utulivu wangu utawaambia mwili wangu. Itakutumia ujumbe. Nafasi ya roho yangu ni yenye nguvu sana hivi kwamba mwili wangu hautaipinga. Habari. Mchungaji ni wawili tofauti. Hebu tuangalie katika Wagalatia 5:17 ili uweze kuona habari iliyo hapo. Wagalatia 5:17. Kwa sababu lazima uwe na aina hii ya habari ili ujue jinsi ya kujikinga na utata uliopo. Wewe. Huu ni ujumbe wa utawala wenye ukuhani. Tawala kwa ukuhani. Unatawala maishani na unatumia ukuhani wako, ukiondoa mavumbi kutoka kwa ukuhani wako. Kuna midomo huko nje ambayo, tazama, imejaa ukungu. Angalia, taya haisogei sana. Inabidi uweke mafuta ya wodi 40 juu yake, aina hiyo ya mafuta, ili kulegeza taya. Kwa sababu matatizo yanapokujia huwa unafikiri na kutokiri, hello. Unaanza kufikiria juu ya shida na shida inakuibia. Anaiba mafuta kwenye taya yako na unakaa kimya, ukitafakari shida yako badala ya kukiri, kumpa neno. Sikupokei. Nasema nimebarikiwa. Wasilisha. Tazama inavyosema hapa. Anasema kwa sababu tamaa ya mwili ni kinyume na nini? Na hiyo ya roho ni kinyume na nini? Na hawa, sema hawa wanapingana wao kwa wao, ili usifanye unavyotaka. Haya, wingi haisemi moja, wewe si kipande cha nyama. Kuna watu wanakuambia hapana, sahau, wewe ni kitengo kamili. Hapana, wewe si kitengo. Wewe ni duo, wewe ni mwili na roho. Na kisha mwili wako ni kweli kwa asili yake. Jambo kuhusu nyama ni tayari unajua. Inakufanya usiwe na furaha. Hivyo ndivyo mwili ulitumwa kufanya ili kukufanya uwe mnyonge. Je, unataka kuwa na huzuni? Kuwa wewe. Kuwa wewe mwenyewe. Mwili unataka kupinga. Mwili hauwezi kumudu kuishi kulingana na roho. Huoni kuwa roho yako ni hazina na kuna warembo huko? Sio kwamba Mungu atapeleka urembo, ni kwamba alishawatuma, wamo humo ndani. Una kila aina ya riziki ndani yako katika roho yako. Je, unajua Paulo alisema nini? Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Na kisha nini kuhusu nyama? Anapinga. Sema unapinga. Lakini inasema nini hapo kwamba roho pia inapingana nayo? Nilisema Jumatano na jana juu ya mfano wa watoto wa mbwa wawili. Ya yule kijana aliyemwendea yule mzee na kumwambia, baba, babu, jinsi uzoefu wake wa Kikristo umekuwa. Alikuwa amefika tu kanisani, sivyo? Na kisha nilikuwa nikizungumza na mzee ambaye alikuwa amesoma Biblia kwa zaidi ya miaka 60. Na akasema, niambie kitu, ni uzoefu gani? Umefikia uamuzi gani? Na kisha mzee akamwambia, angalia mpenzi wangu, hii ni mapambano ya kila siku. Hii ni kana kwamba ulikuwa na watoto wawili wa mbwa. Mmoja anapinga hapa na mwingine anapinga huko. Tutaenda kusema kwamba mbwa mdogo mweupe anawakilisha roho na mbwa mdogo mweusi anawakilisha mwili wako, na hawa wanapingana kila siku. Na yule kijana akamwambia, lakini nani atashinda? Na yule mzee akamwambia, inategemea nampa nani chakula zaidi.
Hello.
Kwa hivyo ikiwa wewe fikiria, mvua inanyesha Jumatano, siendi. Jumapili inakuja na unakaa huko nyuma. Na mmoja wa watu waliobarikiwa ambaye anapenda kuongea sana huja na kuketi karibu na wewe. Na anakuambia, angalia hii, sio salama huko nje, kuwa mwangalifu. Na kisha chakula kupita wewe mbele kama hii. Na kisha haulishi roho yako. Lakini ikiwa unalisha roho yako kama unavyofanya asubuhi ya leo ambayo ninakupongeza, utainua ungamo nguvu. Kwa sababu tazama, jambo hilo liko mikononi mwako.
Tayari amekubariki. Tayari umekamilika na toleo moja. Alikufanya mkamilifu milele. Iko mikononi mwako, lakini unapaswa kuwa mwangalifu ni aina gani ya roho inayofuatana nawe. Kwa sababu ni kuwa na roho ile ile ya imani. Lakini kuna roho zingine zinazoingia, kwa mfano roho za huzuni. Yule aliyeachana na mpenzi wake na kutafuta muziki, kwa nini umenitelekeza? Unajua, napenda kila aina ya muziki wa kilimwengu. Nampenda Luis Miguel, yule mwingine, yule mwingine. Aina zote za muziki zinazotoka, vipaji vyote. Ninashangaa kwamba ni talanta kutoka kwa Mungu, lakini shida ni kwamba kuna baadhi ya boleros. Hiyo inakuweka katika roho nyingine. Kisha wanakufanya kuwa dhaifu. Unajua, wanakufanya uwe dhaifu. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Je, unasikiliza muziki wa aina gani? Kwa sababu muziki huo unakuweka katika hali ya udhaifu. Sisi sote ni dhaifu katika mwili hapa, lakini huwezi kutoa udhuru mwingi kwa hilo. Ukiona mtu anasema, ndugu, usiniangalie kwa jinsi ya mwili. Angalia, usio washikaji sheria, maana unajua sisi ni dhaifu na tunatetea udhaifu siku zote. Huwezi kujitetea katika hilo kwa sababu wewe ni dhaifu. Fikiria kuwa unaingia katika roho dhaifu ya im. Unapaswa kuingia katika roho ile ile ya imani. Mwili unaupinga na roho pia huipinga. Mwili unapinga na unapinga. Lazima upigane na wewe mwenyewe, sikupokei. Unapojisikia vibaya, unapokuwa katika kuta nne sawa, unapopoteza kazi yako. Na kwa sasa inakuja si umaskini bali uhaba. Na uko nyumbani na wakati huo mama yako aliugua. Habari mbaya hufika kutoka nchi yako na umefungwa. Na wakati huo mume alikuja na kukutendea vibaya au mtu alizungumza nawe kwa jeuri. Kuna mtu hakukuelewa kwa sababu anakumbuka kuwa wewe ni kiumbe anayehitaji kupendwa sana. Nimekuwa mtu ambaye nilihitaji upendo mwingi na ninaijua. Ina maana kwamba huo ni udhaifu wangu. Na kisha vizuri, lazima niwe mwangalifu kwa sababu ninaweza kupata aina fulani ya unyogovu na kuwafanya wengine wanihurumie kwa sababu inategemea roho. Unapaswa kujijua vizuri, huwezi kujidanganya. Na hivyo sisi sote ni watu wenye mahitaji mengi, tunahitaji kutambuliwa kwa mtu kuja na kusema jinsi umejaribu sana na jinsi umefanya vizuri. Unapenda mtu anapokutia moyo na kukusema vyema, sivyo? Halo, na kupongeza. Napenda utu wako. Ninapenda jinsi unavyofanikisha mambo. Ninapenda jinsi unavyovaa. Halo, unafanya nywele zako wapi? Hii wapi? Hizo nguo unazinunua wapi? Unajisikia vizuri vipi, sivyo? Ni vizuri kwamba wanatufanya tujisikie hivyo. Lakini sio hivyo kila wakati. Wakati mwingine umefungwa. Yule bibi ambaye amejifungia ndani ya nyumba na ambaye anatatizika. Anajihisi mpweke, anatoka akilia na kutoa machozi. Na kwamba kilio wakati mwingine ni nzuri, lakini baada ya kumaliza kufanya hivyo, unapaswa kuangalia kwa roho nzuri. Tukiwa na roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini, kwa hiyo nalisema. Unapaswa kuzungumza, maana usipoongea taabu inakula kwako. Kama husemi neno la Mungu, utakuwa na hofu hata kama umebarikiwa. Angalia kwamba umebarikiwa na umekamilika, na huru kutoka kwa shetani, na huru kutoka kwa dhambi, na huru kutoka kwa sheria, na huru kutokana na hukumu. Lakini Mungu aliondoka. Mungu alikuachia kitu cha kufanya. Hataki kazi zako, bali matunda ya midomo iliungamayo jina lake. Hiyo ndiyo yote aliyokuacha. Ndiyo maana alisema, mzigo wangu ni mwepesi na ni rahisi kubeba. Fikiria kwamba ninatembea, ninaposafiri, niko huko kwa siku 3, siku 4. Ninabeba koti ndogo yenye magurudumu mawili na bonge kidogo hapa. Sibeba chochote kingine. Ninapitia uwanja wa ndege kwa utulivu. Na koti hilo dogo. Hapo ninabeba kitabu kiitwacho Injili na kwa hicho ninawafurahisha mataifa. Ninachobeba hakiwezi kuibiwa kutoka kwangu. Na ninabadilisha maisha, ninabadilisha mataifa, ninabadilisha maisha, ninabadilisha mkondo ya watu wote. Na ninachobeba hakiwezi kuibiwa kutoka kwangu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ni kitabu ambacho karibu hakuna anayekielewa.
Kwa hivyo nina dekoda. Ninapoingia hapa ninaichambua kwa sababu hiki ni kitabu cha kukasirisha kwa wakati mmoja. Hiki ni miongoni mwa vitabu vibaya sana walivyoandika. Hiki ni kitabu chenye uwezo wa kuharibu maisha yako na kunyonya furaha na maisha, kukuangamiza na kukuacha ukiwa mkavu kama jani kuukuu. Katika barua, nyimbo zinaua. Lakini ninayo tafsiri ya kuyapa maisha mashairi. Na kwa hivyo hiyo ni neema ya Mungu. Na ninapoichukua na kumpa bibi mzee ambaye ameharibiwa huko, ambaye anangojea padre aje kumpa misa na tayari amechoka kufanya hivi na kuwasha mshumaa na kusali kwa mtakatifu. Ibada yake. Na kisha nitakapokuja na kukuambia, bibi, umebarikiwa kwa kila baraka. Angalia, mle ndani, roho yako Yesu Kristo alikufanya mkamilifu milele. Umebarikiwa zaidi. Kuna malaika kwa niaba yake na kwa sasa bibi huyo anaanza kufungua kinywa chake.